Habari mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika kipindi cha Mazingira ni Uhai, kipindi ambacho kimekuwa ni msaada kwa watu wengi. Wamekuwa wakijifunza mambo mengi sana kuhusiana na swala zima la mazingira. Kama jina lenyewe linavyosema, mazingira ni uhai. Ukiwa na mazingira bora, basi utakuwa na uhai, na ukiwa hauna mazingira bora, basi uhai wako upo matatani. Jina langu naitwa Samuel Paul. Mtazamaji, karibu sana sana katika kipindi cha leo ambapo tutaenda kuzungumzia moshi wa mtumba. Unafahamu moshi wa mtumba maana yake nini? Unafahamu moshi wa mtumba una madhara gani katika mazingira yetu, lakini vile vile katika afya ya wewe hapo mtazamaji. Basi siku ya leo nitaenda kuwa na watu kutoka Green Health. Hawa ni asasi isiyo ya kiserikali ya wanafunzi kutoka chuo cha Muhimbili. Kazi yao ni kuelimisha jamii kuhusiana na swala zima la mazingira pamoja na utunzaji wa mazingira. Kikubwa zaidi ni wanahakikisha ya kwamba jamii inapata elimu zaidi kuhusiana na kile ambacho wanakifahamu, lakini vile vile kuokoa maisha ya watu mbalimbali wasije wakapoteza maisha kutokana na kutokuwa na elimu juu ya jambo hilo la mazingira. Nitakuwa na Bwana Emmanuel pamoja na Deltas. Tutakuwa hapa tukijadili swala zima la mazingira katika kipengele hiki cha moshi wa mtumba. Karibu sana mtazamaji, usitoke kando ya televisheni yako. Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama ndiyo kwanza unafungulia televisheni yako, kipindi ni Mazingira ni Uhai. Na siku ya leo tunazungumzia moshi wa mtumba. Moshi wa mtumba unaweza ukawa unajiuliza ni nini? Tushazoea nguo za mitumba, viatu vya mtumba, lakini kwenye swala la mazingira kuna moshi wa mtumba. Ni moja ya vitu ambavyo vinachochea uchafuzi wa mazingira na kuharibu afya zetu sisi kama binadamu. Basi nipo na watu wa Green Health hapa siku ya leo studio, na tunajadili kuhusiana na hili swala zima la moshi wa mtumba. Karibuni jamani.
Asante sana.
Karibuni sana katika studio za Hope Channel Tanzania.
Asante sana.
Kabla hatujaanza, tunapozungumzia Green Health ni nini?
Okay. Tunaposema Green Health, hii ni asasi ambayo iliundwa na wanafunzi wa kada ya mazingira kwa wanaosoma pale Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Lengo la kuanzisha association hii ya Green Health ilikuwa ni kutaka kuwafikia wanajamii wengi, kuwapa elimu kuhusu masuala mbalimbali ya kiafya ambayo watu wengi wanashindwa kupata elimu, yanashindwa kuwafikia kujua kwamba okay, hiki kitu kina madhara na kina madhara. Kwa hiyo tukaona sisi kama wanafunzi tutumie ile elimu tunayoipata darasani, sasa tuungane kwa pamoja kuirudisha katika jamii. Kwa hiyo tunatumia njia mbalimbali, tunatumia social media, tunatumia kama leo tulivyokuja kwenye TV kueleza jamii madhara na mambo mbalimbali yanayohusiana na afya ya watu pamoja na mazingira. Lakini kwa leo tumekuja na mada kubwa ambayo tumekaribishwa hapa kuja kutoa, ambayo ni mada ya moshi wa mtumba. Kwa hiyo Tunaelezea mada nyingi, tunafundisha vitu vingi kuhusu afya. Nadhani inatosha. Yeah.
Sawa. Green Health mnatoa elimu na mnatoa elimu kwa nyanja ipi? Yaani mnazunguka katika mashule au kwenye social media peke yake?
Ndio. Kwa sasa hivi tunatumia sana social media kwa sababu ya muda tulionao, lakini pia kuna baadhi ya activities ambazo huwa tunazifanya kwa kuzunguka. Kwa mfano, siku ya maadhimisho ya siku ya saratani duniani tulifanya matembezi kufika kituo cha malezi ya watoto wenye saratani pale Muhimbili, na lakini pia kwa upande wa social media tuna account ya Instagram, lakini pia tuna YouTube channel na huwa tunatumia pia WhatsApp na inatusaidia kufikia watu wengi zaidi, na hiyo ni kwa sababu ya kipindi hiki ambacho tuko kwenye masomo. Kwa hiyo movement yetu iko limited, yani kutembea kutoka inakuwa ni mara chache sana.
Sawa. Tuje kwenye mada yetu ya siku ya leo, moshi wa mtumba.
Asante sana.
Tunapozungumzia moshi wa mtumba, kwa mtu ambaye ndio kwanza anasikia kwa mara ya kwanza, moshi wa mtumba ni nini, au huenda akawa anafahamu mtumba maana yake ni nini na moshi maana yake ni nini, lakini hiyo moshi wa mtumba ni nini?
Ndio. Yes. Okay, asante. Tunapozungumzia moshi wa mtumba, yani kama neno lenyewe lilivyo mtumba, limetokana na tunaposema labda nguo za mtumba ni nguo ambazo mtu ameshazivaa alafu ndio unakuja kuzivaa.
Unavaa.
Kwa hiyo tunapozungumzia moshi wa mtumba hapa tumekaa sana kwenye moshi ambao unatokana na uvutaji wa sigara. Watu wengi wanakuwa wanapata moshi wa sigara ambao sio wao sio wavutaji. Kwa maana gani? Anavuta mtu mwingine sigara, lakini ila anavyotoa ule moshi ndio unakuja kumfikia mtu mwingine. Kwa hiyo yule anayepokea ule moshi kutoka kwa mvutaji tunasema amepokea moshi wa mtumba, kwa kitaalamu tunaita second hand smoke, kwamba yani sio wewe sio mvutaji, lakini kwa sababu umekaa karibu na mvutaji au kwa sababu yule mvutaji amevuta ule moshi umeingia kwenye mazingira, sawa, kwa sababu tunajua moshi ukivuta ukiuachia unaingia kwenye mazingira.
Wa mtumba.
Kwa hiyo mtu anaweza akaupata kama mtu wa pili, sawa. Kwa hiyo sana sana kwa sasa hivi moshi wa mtumba imekuwa ni tatizo. Watu wengi hawaelewi kama moshi wa mtumba una madhara, na watazamaji wanaweza kawa wenyewe ni mashahidi kwamba hata maduka yanayouza bidhaa mbalimbali unakuta wanawekaga hata viberiti, mtu akinunua sigara anawasha, lakini watu wanaofika pale kununua bidhaa ni watu wengi sana.
Ana.
Kwa hiyo watu kupata moshi wa mtumba kutoka kwa wavutaji imekuwa ni kitu ambacho ni cha haraka sana. Kwa ufupi, hiyo ndo maana halisi, ndo dhana halisi ya moshi wa mtumba. Kwa ni moshi ambao mtu anauvuta kutoka kwa mvutaji, yani sio yeye, sio mvutaji, lakini kwa sababu kuna mtu anavuta sigara pembeni, anavuta sigara sehemu nyingine, yeye anakuja kuupata kama mvutaji, yani mtu wa pili.
Sio yeye. Sawa. So, tatizo hili limekuwa ni tatizo ambalo lina ukumba ulimwengu kwa sasa, na hasa hasa kwenye mataifa kama ya kwetu huku. Mtu anavuta tu, kuna mataifa mengine kuvuta sigara unajificha, ila kwetu mtu anaweza kutoka akafanya hivyo. Kwa hiyo njia gani ambazo zinatakiwa sasa zitumike kuhakikisha ya kwamba moshi wa mtumba unaepukika, lakini vile vile namna makini zaidi ambayo inasababisha mtu anapata moshi wa mtumba?
Yeah. Okay. Kwa kuanza, swala la uvutaji wa sigara ni swala la kitabia. Hii ni tabia. Kwa unaweza ukakuta mtu anavuta sigara kwa sababu tofauti tofauti. Kwa wengine unakuta ni njia ya akiwa na stress kwa mfano, anaona akivuta sigara anakuwa sawa.
Tamsaidia.
Lakini wengine ni ile peer pressure, especially kwa vijana. Ni tabia ambayo wanaigana. Akishaona nikishafikia umri fulani ili na mimi nionekane nimekuwa sasa, ngoja nijaribu kuingia huku. Lakini pia wengine wanafanya kwa sababu ya starehe, ni starehe. Sasa huyo ni mvutaji wa moja kwa moja, lakini madhara yanakuja kutokea kwa mtu mwingine. Kwa mfano, unaweza ukawa unatumia kwa mfano vilevi. Wewe ukiwa mzoefu unaweza usione madhara sana, lakini mtu ambaye sio mlevi atakapojaribu kuonja kilevi anaweza akapata madhara ndani ya muda mfupi zaidi kuliko yule ambaye ni mzoefu. Kwa hiyo tunapokuja kufocus kwenye madhara ya moshi wa mtumba, jamii isichukulie ni kama swala dogo ambalo yeye ambaye sio mvutaji, yeye hana tabia ya kuvuta sigara, hawezi kupata madhara. Ni kwamba kiwango chochote kile cha huo moshi, kiwe kidogo au ni kiasi kikubwa, kina madhara makubwa sana ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa kuna tabia tofauti tofauti. Jambo la kwanza kama alivyoelezea awali Bwana Deltas hapa, utaratibu wa kuweka viberiti dukani pale kwenye maduka madogo madogo haya. Kwa hiyo mvutaji sigara anapofika pale ananunua, anawashia pale pale, anawasha, anavuta, anaachia moshi wake pale. Sasa kuna wateja wengine, mtu kaja kununua mafuta, kaja kununua sukari, anakutana na ule moshi.
Sukari.
Hajaenda kununua sigara kuvuta, lakini anapovuta ule moshi unakuwa na madhara kwake, japokuwa sio ya muda mfupi, lakini baada ya kipindi fulani cha muda utakuta magonjwa ambayo tunasema yasiyoambukizwa kama magonjwa ya moyo, watu wanakuja kuhangaika na kansa ya mapafu, kuna stroke. Ni vitu ambavyo watu wanakuja kuvipata kwa baadaye, lakini chanzo chake ni huku kwenye huu moshi wa mtumba. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo inawapata hasa mama zetu wajawazito. Unakuta anakaa nyumbani alafu baba ni mvutaji wa sigara. Hiyo inakuwa na madhara kwa pande tatu: kwa baba mwenyewe ambaye ni mvutaji, lakini mama mwenyewe mjamzito, lakini pia hata mtoto ambaye yuko tumboni, kwa sababu ule moshi una vitu vingi ndani yake ambavyo ni sumu, na kiwango chochote ambacho kiko ndani ya ule moshi cha hizo sumu, ukikiingiza ndani ya mwili wako kikawa absorbed, kinaenda kuwa na madhara moja kwa moja mpaka kwa mtoto ambaye yuko ndani. Kwa hiyo ni swala ambalo jamii inatakiwa ilizingatie, na tutakapoenda kuelezea namna gani ya kuepuka huu moshi wa mtumba, ni muhimu kuzingatia, kwa sababu ni kwa ajili ya afya zetu sisi wenyewe na hata vizazi vinavyokuja.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako, kipindi ni Mazingira ni Uhai, na leo tunazungumzia swala ambalo limekuwa likitesa jamii kwa namna moja ama nyingine, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, swala la moshi wa mtumba. Unavuta hewa au ya mtu ambaye amevuta sigara, wewe ambaye hautumii unakuta umeitumia ile hewa, tunaita moshi wa mtumba. Hivi tofauti na sigara, hamna moshi mwingine wa mtumba?
Yani kama jina linavyosema moshi wa mtumba ni yani hata kwa mfano mtu anachoma takataka alafu ule moshi ukatoka, yani wewe sio mchomaji wala ukuwa na lengo la kuchoma, lakini moshi ukaja kuupata pia tunaweza tukauita moshi wa mtumba. Lakini tunapozungumza moshi wa mtumba sana sana tunajikita kwenye uvutaji wa sigara, kwa sababu tunaamini kwamba yule mtu ambaye anavuta ndo yani anapata kile kitu ambacho ni kiko kamili, alafu anaje kuja kupata kwa mara ya pili anapata kitu ambacho ni kishatumika na mtu, kwao kwake unakuwa ni mtumba. Kwao sisi hapa tumebase sana kwenye moshi wa mtumba ambao unatokana na sigara. Ni kwa sababu gani? Tumeona watu wengi bado hawajawa na uelewa mkubwa kuhusu madhara ambayo unaweza kuyapata kutokana na kuvuta moshi wa mtumba kutoka kwa wavutaji wa sigara. Yaani ni ukweli usiopingika kwamba idadi ya watoto wanaozaliwa na uzito wa chini, yani tuna low birth weight, inazidi kuongezeka siku hadi siku. Mama unakuta mama ni mjamzito analala kwenye chumba kimoja na baba ambaye ni mume wake, na yule mama anakuwa ni mvutaji wa sigara. Sasa huyu mama anakuwa yani ule moshi unakuwa una affect watu watatu kwa wakati mmoja. Yule anayevuta anapata madhara, ambaye mama ambaye ni anapokea ule moshi naye anapata madhara, lakini pia huu moshi unaenda kumpa madhara mtoto ambaye yuko tumboni. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku anakuja kuzaliwa mtoto ambaye ana moshi wa mtumba, lakini pia wengi wanakuwa na uzito.
Ana moshi wa mtumba.
Yaani research zilizofanyika nyingi zinaonekana kwamba watoto wanaozaliwa wakiwa exposed kwenye moshi wa mtumba wanazaliwa wakiwa na uzito wa chini, na watoto wanaozaliwa katika uzito wa chini yani afya zao zinakuwa kidogo ni tatizo kuimarika. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ili tatizo ni kubwa katika jamii. Hata kuna watu, kuna hata watoto ambao tayari wameshazaliwa anaweza kawa akaupata huo moshi wa mtumba kutoka hata kwao. Tunazungumza sana sana kwao kwa sababu tunaweza tukasema siku hizi angalau kwenye hizi public spaces watu wameanza kufuata utaratibu kidogo. Watu wameanza kuelimika kidogo kwamba kukuta mtu labda ofisini amewasha sigara anavuta sio rahisi, lakini hasa hasa ndani pale nyumbani na sana sana kule ndani ndani vijijini vijijini ambapo unakuta kwenye duka la mangi wameweka kiberiti, mtu anakuja pale ananunua sigara anawasha pale pale. Wale watu wote ambao wanakuwa pale wanapata madhara ya ule moshi. Kwa hiyo kiukweli moshi wa mtumba Kwa haraka sana tunazungumzia sana unaotokana na uvutaji wa sigara, lakini pia nadhani hata ule moshi ambao unatoka sehemu nyingine unaweza tuka include na wenyewe kama moshi wa mtumba. Yeah.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, huu ni moshi wa mtumba. Huenda ukawa unatumia bila kujua, lakini ndio moshi wa mtumba huo ambao unautumia. Kipindi ni Mazingira ni Uhai, nipo na watu wa Green Health. Ni asasi ambayo sio ya kiserikali ambayo imeundwa na wanafunzi wanaosoma chuo cha Muhimbili. Kikubwa zaidi ni kuelimisha jamii kuhusiana na swala zima la mazingira, namna gani jamii ambavyo inaweza kuzidi kuelimika na kuzidi kuchukua tahadhari zaidi pale ambapo inawabidi katika swala zima la mazingira. Tumezungumzia namna ambavyo moshi huu wa mtumba unapatikana na tumeona moshi wa mtumba ni nini, lakini vile vile kuna madhara yake ambayo huwa yanatokana na moshi wa mtumba. Baadhi ya madhara ameweza kuyaelezea hapo kwamba mfano katika familia baba akawa anatumia, mtoto anaweza akazaliwa na madhara hayo. Lakini kwa jamii sasa, kuna mwingine anakuambia mimi nitapataje hiko, mimi nitapataje hiko, au mimi ni mtu mzima, ni mkubwa, nimekaa miaka yote hiyo 25, miaka 30, leo uje kuniambia mimi nipate moshi wa mtumba. Hiyo huyo mnaweza mkamwambiaje kuhusiana na madhara haya?
Sawa sawa, asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema awali, kiujumla uvutaji wa sigara ni swala la kitabia, na pia hata kwenye huu moshi wa mtumba jamii inavyochukulia inaweza pia ni swala la kitabia, tunasema public perception. Kwa hiyo jamii inaweza ikawa inachukulia ni jambo dogo, kwa hiyo hamna haja ya kuwa makini kujikinga au kuzingatia kufuata sheria na taratibu za mazingira ili kuto kupata madhara. Lakini kitaalam ni kwamba kemikali au sumu ambazo ziko katika huo moshi kwa kiwango chochote kile, yani hakuna kiwango kidogo cha huo moshi ambacho ni salama. Kwa hiyo hata utakapovuta kiwango kidogo namna gani, jua ya kwamba umevuta kiwango kikubwa sana cha sumu ndani ya mwili wako,
Kwa hiyo hapo nataka kusema ya kwamba hatutakiwi, haitakiwi
hata kidogo.
Alafu kitu kingine cha kuongezea hapo, shida ya sisi wa Tanzania tulio wengi huwa hatuchukulii maanani madhara ambayo yanazuia kutokea baadaye. Yaani sisi tunaamini tunaweza kuchukua tahadhari endapo kile kitu tutakipata madhara kwa muda huo.
hapo hapo. Mfano umeambiwa kuna corona.
Lakini ukipata utakufa. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wengi wakaanza kunawa. Lakini ukimwambia mtu bwana, moshi wa mtumba madhara unaweza ukayapata baada ya miaka mingapi, mtu anakuambia mbona sio kuhusu moshi wa mtumba tu, mambo mengi yanayohusiana na kiafya ambayo madhara yake yanatokea kwa muda mrefu, watu wengi wanayachukulia hayana madhara, yani wanachukulia poa tu.
Kawaida.
Yani hawayachukulii maanani, lakini ni vitu ambavyo vinaweza kupelekea madhara makubwa. Na kulinda afya ni kitu cha muhimu sana. Kuhakikisha afya yako inakuwa salama kwa muda wote ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba watu tubadilishe ule mtazamo tuliokuwa nao. Tubadilishe mtazamo, kwa sababu kama moshi wa mtumba unaovuta leo, siku nyingine unaweza ukaja ukapata kansa ya mapafu. Ni kansa ya mapafu ni mojawapo ya madhara ambayo inaweza kutokana na nini? Na moshi wa mtumba.
Moshi wa mtumba.
Na tunaweza tukawa sisi wenyewe ni mashahidi kwamba kwa taarifa zinazozidi kutolewa kila siku inaonekana kansa zinazidi kuongezeka siku hadi siku. Na ni kwa sababu hatuwezi tuka control hizi kansa zinazoongezeka pasipo kujua viini vya kutokea kwa hii kansa. Lakini pia moshi wa mtumba unaweza ukapelekea madhara kwenye moyo. Moyo ya tunasema cardiovascular diseases. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea kwa muda mrefu. Na yani vitu vinavyotokea kwa muda mrefu tunapata shida hata sisi kuelimisha watu. Unakuta mtu unamwambia, labda mtu anafanya kazi garage, unamwambia bwana wewe hii unachokifanya hebu sio salama kwa afya. Lakini anakuambia no, mimi nimefanya hiki kitu kwa miaka 40, kwa miaka 30, sijawahi kupata madhara yoyote. Leo unaniambiaje? Kwa hiyo labda watu tubadilike, tutunze afya zetu, sio kwa leo, sio kwa kesho, hata kwa muda mrefu unaokuja. Nadhani inakuwa hivyo.
Na kwa kuongezea hapo, jamii inaweza ikawa inalichukulia kawaida kutokana na kuona kwamba mimi binafsi nitapata madhara muda mrefu, haina shida, mimi binafsi, huo ni ubinafsi. Lakini ukiangalia kiundani ni kwamba huu moshi wa mtumba haumuathiri mtu yeye mwenyewe binafsi, ila itakuja kuwa na madhara mpaka kwenye kizazi chake, kwa sababu kama utapata saratani ya mapafu, na kwa tabia ya seli za saratani huwa zinaweza kujibadilisha kwenye vinasaba ukarithisha mpaka na watoto. Kwa hiyo unaweza ukachukulia ni swala la kawaida kwamba moshi wa mtumba, moshi wa mtumba, madhara baada ya muda mrefu, lakini hata kama wewe utakuja kutoweka, haupo, ila kizazi chako huku utakiacha kwenye hali mbaya. Kwa hiyo hatutaki kuwa binafsi, lakini pia hatutaki kupuuzia. Ni swala la kubadilika, ni swala la kubadilisha tabia na mtazamo ili tuweze kuwa na jamii yenye afya.
Lakini cha kuongezea hapo pia tukasema kwamba moshi, kitu chochote, sio moshi wa mtumba tu, kitu chochote kinachohusiana na afya watu tu tunakipokea tofauti tofauti. Yaani miili yetu inapokea kile kitu tofauti tofauti. Kwa mfano, wewe hapo unaweza ukapata corona, mimi nikapata corona, lakini severity ya ugonjwa ikawa tofauti. Kwa hiyo tunaweza tukasema wewe unaweza ukawa unavuta sigara, upati matatizo, lakini kumbe maskini ya Mungu yule ambaye amekuja kupokea ule moshi wako ukawa unamuathiri kwa kiasi kikubwa kuliko wewe.
Kubwa sana.
Kwa hiyo tunatofautiana, tunaita different susceptibility. Watu tunakuwa na susceptibility tofauti tofauti. Kama unakuta huyu akipata ugonjwa huu madhara yake yanakuwa ni makubwa zaidi, nadhani hicho hata mnakiona kuliko mtu mwingine. Wewe leo unaweza mkala mtu chakula kimoja, lakini huyu akapata magonjwa ya kuhara, huyu asipate. Kwa hiyo tunatofautiana kihivyo. Kwa hiyo jamii ijue kwamba hata mimi kama sipati madhara, hiki kitu ninachokifanya kinaweza kikapelekea madhara kwa watu wengine. Yeah.
Mazingira ni uhai, na tunaposema mazingira ni uhai maana yake tunamaanisha katika swala zima la utunzaji wa mazingira.
Yes, asante. Yes.
Na wakati mnazungumzia swala zima la moshi wa mtumba, mligusia ya kwamba inaweza isiwe tu uvutaji wa sigara au utumiaji wa vitu kama hivyo vinavyofanana na hii sigara, lakini uchomaji wa takataka pia unaweza ukaleta madhara haya katika afya kama mlivyotaja.
Yeah. Mm. Mm. Yes. Mm. Yeah.
Tuje kwenye kawaida sasa, kwenye utunzaji wa mazingira yetu, nyie kama Green Health mnajitahidi vipi sasa kuhakikisha ya kwamba jamii inazidi kupata elimu na namna bora ambayo mtu anaweza kutunza mazingira yake ili kuhakikisha ya kwamba afya yake inazidi kuwa imara?
Ndio. Mm.
Ndio, asante sana. Kwa upande wa mazingira, cha kwanza kabisa jamii ni lazima itambue kwamba takataka tunazozizalisha na kuzitupa na kuzichoma sio kwamba zimetoweka, ila tunakuja kuzirudisha tena, zinarudi kwetu, na zikirudi kwetu zinatuathiri. Kwa mfano swala la uchomaji huo moshi utakapokuja kuvuta tena, umechoma takataka zina vipisi vya sigara, zina plastiki humo ndani, baadaye unakuja kuvuta tena mwenyewe na kuathiri wewe mwenyewe.
Kinarudi kimoshi.
Kwa hiyo sisi kama Green Health tuna ratiba la kufanya kampeni, na kwenye ratiba kuna series ya vipindi. Yes, kwa hiyo kuna kipindi cha kuhusiana na utunzaji mzuri wa mazingira, na njia ambayo huwa tunaitumia ni kupita kwenye baadhi ya maeneo na haswa haswa kwa baadhi ya taasisi, kwa mfano mashule, lakini pia hata sehemu ambazo wanajishughulisha na upikaji wa vyakula. Ni maeneo ambayo kimsingi ukiangalia yanakuwa na uzalishaji mwingi wa taka, lakini hata majumbani pia, japokuwa za majumbani, kwa mfano kwa Dar es Salaam hapo unaona huwa zinapita zinakusanywa na magari zinapelekwa dampo.
Nakusanya.
Hasa kwa wale ambao huwa wanazichoma, huwa tunapita kuelimisha namna gani ya kuzitunza takataka vizuri, kuzikusanya na kwenda kuzipeleka mahali husika kuliko kuzichoma.
Tunapoelekea kumaliza, ni kama Green Health, mna nini cha kumwambia mtazamaji kutokana na kile ambacho tumejifunza siku ya leo, lakini nini zaidi kifanyike kuhakikisha ya kwamba afya zetu zinabaki salama kutokana na mazingira tunavyoyatunza?
Ndio. Okay, asante. Mtazamaji ambaye anatazama kipindi chetu cha leo, kitu cha kwanza cha kutakiwa kujua ni kwamba watu wengi tunapata matatizo makubwa, watu wengi wanakufa, watu wengi yani wanakuwa walemavu, wanakuwa nini. Hii ni kutokana na sisi kuyaharibu mazingira yetu siku hadi siku. Na taarifa au data zilizopo zinaonyesha zaidi ya watu bilioni 12 wanapata milioni 12, not bilioni, milioni 12 wanapata madhara kutokana na mazingira.
Mazingira.
Kwa hiyo magonjwa mengi yanayotokea, vifo vingi vinavyotokea, magonjwa mengine hata hayaeleweki ni kwa sababu sisi tunashindwa kuyatunza mazingira yetu. Kwa hiyo tunaweza tukawashauri wananchi hasa kwenye hili swala la moshi wa mtumba, kwanza mtu anayevuta mwenyewe achukue ile kama Ni sehemu ya starehe yake. Na
Au kikubwa kabisa ni kuacha. Kama mtu unatumia unaweza ukajifunza kuacha.
kama anaweza kuacha, yes, tunaweza tukamshauri mtu aache, lakini sometime unajua kama yeye ameona ni ngumu sasa kuacha, yani ameona yani haiwezekani kuacha, yani uzuri ni aache, lakini sasa kuna watu wengine ukimwambia aache inakuwa ni shida. Kwa hiyo kama ameona kuacha hawezi, basi afanye iwe kama starehe yake. Tunamaanisha kwamba ile uvutaji wake wa sigara usije ukatuharibia mazingira yetu, lakini at the same time usiende kuharibu afya za watu wengine ambao maskini ya Mungu hawakuwa intended kuwa kupata madhara yale.
Afya za watu.
Kwa hiyo sisi kutokana na kipindi cha leo kwa kweli tunawaambia wananchi kwamba mazingira ni swala la msingi sana. Yaani fanya ufanyavyo, nenda wapi, fanya chochote, lakini hakikisha mazingira yako ni masafi. Tunamaanisha hivi, watu unaweza unaharibu mazingira kwa lengo la kupata hela, la lengo la kufanya uchumi, la lengo la kufanya nini, labda unatupa tu taka ovyo eti kwa sababu hauna hela ya kulipia kukusanya zile takataka, lakini madhara yanaweza kutokea na ile takataka yanaweza kawa ni makubwa kuliko hata ungelipia ile hela kukusanya zile takataka. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani tunaweza tukatunza mazingira yetu vizuri, lakini pia ni jinsi gani ambavyo mazingira haya ni kwa sababu sisi tunaishi ndani ya mazingira. Kwa hiyo hatuwezi tukaishi kwenye mazingira ambayo yani tunayachafua zaidi, tunaishi mle mle. Kwa hiyo kiukubwa ni kwamba kama Tanzania, kama wananchi wote kwa pamoja, kila mtu kwa nafasi yake, serikali, sisi, kila mtu achukue mzigo wake, nafasi yake kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa salama.
Tahadhari.
Asante. Yes, labda kama
Kumalizia.
Kwa kumalizia ni kwamba mazingira na afya ni mtaji, na kama ilivyo dhima ya serikali yetu kwamba kazi iendelee kwa ajili ya maendeleo. Hatuwezi kuendelea na kazi, hatuwezi kupata maendeleo kama afya zetu zimedorora.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hivi ndivyo tunamaliza kipindi cha Mazingira ni Uhai siku ya leo. Na nilikuwa na watu kutoka Green Health. Hii ni taasisi isiyo ya kiserikali kutoka chuo cha Muhimbili. Ni wanafunzi hawa wameamua kukusanyika na kuhakikisha ya kwamba wanatoa elimu kwa jamii kuhusiana na swala zima la mazingira. Na leo tumezungumzia moshi wa mtumba. Tulikuwa na Bwana Emmanuel Steven pamoja na Delta 7. Niwashukuru sana kwa kuwa nami katika kipindi hiki cha Mazingira ni Uhai siku ya leo.
asante sana, asante sana.
Mtazamaji, ni matumaini yangu umebarikiwa na kipindi cha siku ya leo. Tumejifunza juu ya moshi wa mtumba. Umeelewa kama una uwezo wa kuacha matumizi ya sigara, unatakiwa kuacha kabisa kwa sababu za kiafya, lakini sababu za kimazingira katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine kizuri kabisa cha Mazingira ni Uhai. Langu jina ni Samuel Paul. Nikushukuru sana Abishagi Mpoki kwa kushiriki katika kipengele cha picha na Loina Edward kwa kipengele cha kuchanganya picha. Kutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea.